Kuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi, na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Nyie hivi vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi, iko chini chini na wanongoneza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais ya Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Mtajie rais gani alifanya hivyo? Watatu. Marais wa nchi watatu, siri yenu, lakini msiseme sana hii, watakasirika wenzetu. Marais watatu, president, mapresident watatu wanamuongelesha yule rais, tukizungumza wow, is Yanga, Yanga, Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale ukisema tu Yanga uingii bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia tu. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Yanga Africans unaambiwa hamna haja ya visa, ingia tu. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo. Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukabwa. Wewe kuna rais anakaga Mbagala, rais wa Temeke,
Rais wa bao.
Rais wa kucheza bao. Kwa hiyo twende tukaangalia documentary. Haya mengine yote hondo hondo. Lakini niwakaribishe sana wana Yanga na mkurugenzi atakaowaalika, na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba hii documentary inabaki kwa ajili ya vizazi vyetu, inabaki kwa ajili ya Watanzania, inabaki kuwa mfano kwa klabu zingine. Tunatambua kwamba kuna watu watakuja wataiga nao watatengeneza documentary, lakini watasema sio documentary. Wanaweza kuja wakasema tunatengeneza tamthilia ya klabu. Wapo suni watakuja. Tunawakaribisha. Anayefungua mlango ndio mwenye nyumba. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tumefungua mlango wa documentary. Wana Yanga wenzangu, ni muda wa kuisupport Yanga, ni muda wa kujiunga wanachama ndani ya Yanga, ni muda wa Yanga inapocheza tuungane wote. Kwa mfano mimi najua kesho kutwa Tanga itakuwa kiboko. Hapata tosha Tanga. Mimi nimeulizia hoteli zote. Hoteli zote Tanga imejaza mpaka Korogwe, na ukiuliza kila chumba unaambiwa mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga wenzangu, documentary hii kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, Wataliano wana kauli yao, wanasema cantarino parinto pomperinta. Yaani baada ya kumaliza unamaliza kabisa. Asante sana.